Ulipoanza hadi hapo ulipofika. Toka ulipoanza hadi hapo ulipofika. Kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 5 kinasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla haujatoka tumboni, kabla haujajulikana na dunia, Mungu alishakujua. Inua sauti yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu siku zote umekuwa na mimi. Asante kwa sababu siku zote ulinijua. Ulishanijua kabla ya kuzaliwa. Ukanichagua kabla wazazi wangu hawajanitambua. Ukanichagua kabla dunia haijanijua. Baba, asante kwa sababu ulishanijua, ulishaniandaa kabla dunia haijanitambua. Kabla dunia haijanitambua, ulishaijua hatima yangu. Ulishaamua nitakuwa nani duniani kabla dunia haijanitambua. Asante kwa sababu Bwana siku zote umenilinda. Asante kwa sababu siku zote umeutetea uhai wangu, umeitetea na hatima yangu. Asante kwa sababu umeniokoa na kifo cha ghafla. Asante kwa sababu haujaruhusu mabaya kunipata. Asante kwa sababu Bwana umenilinda na kunitunza kwa ajili ya kusudi lako. Asante kwa sababu siku zote Bwana umekuwa pamoja na mimi. Siku hata siku umenilinda, nyakati hata nyakati umenitunza. Asante Baba, nashukuru kwa uaminifu wako kwangu. Asante kwa ajili ya upendo. Asante kwa ajili ya ulinzi siku zote. Mtu wa Mungu, inua sauti yako kumshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako, kwa maneno ya kinywa chako, kwa maneno ya kinywa chako, kwa maneno ya kinywa chako. Mshukuru Mungu kwa vile ambavyo amekutetea. Mshukuru Mungu kwa vile ambavyo amekulinda. Mshukuru Mungu kwa njia ambazo amekupitisha. Hebu angalia toka mwaka uliozaliwa, familia uliotokea, namna ambavyo amekulinda, amekutunza, namna ambavyo hujakata tamaa kama ndugu zako wengine walivyokata tamaa, namna ambavyo umeweza kuendelea mbele na umezidi kuzama katika huyu Mungu ukiendelea kuamini na kutarajia. Inua sauti yako mtu wa Mungu, mshukuru Bwana kwa ajili ya safari yako yote ya maisha. Onyesha kwamba unajua ndani ya moyo wako, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu alishakujua, kabla wazazi hawajakutambua alishakujua. Kuna neno la kinabii kuhusu wewe Mungu alilitamka kabla watu wengine hawajakujua, na siku zote amehakikisha anaweka neema yake kwako, anaweka ulinzi wake kwako, anakupendelea, anakutetea, anakuokoa na ajali, anakulinda hata wakati hujaomba ulindwe. Inua sauti yako, mwambie Bwana asante, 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 asante Baba yangu, asante Mungu wangu kwa njia zote ambazo umenipitisha, kwa njia zote ambazo umenipitisha toka nilipozaliwa, toka nilipozaliwa, kwenye familia niliyokulia. Bwana ulitengeneza mazingira ambayo yalitosha kunitunza, ulitengeneza environment ambayo ilitosha kunihifadhi. Baba asante kwa sababu umekuwa na mimi, umekuwa na mimi, umekuwa na mimi daima, umekuwa na mimi nyakati zote, umenitetea na hali zote, umeniokoa na uovu wote. Haujaruhusu mabaya nipate, haujaruhusu nipotelee njiani, haujaruhusu nipotelee kusikojulikana. Bwana umeniokoa, Bwana umeniokoa, haujaruhusu nipotee, haujaruhusu nipotee. Umenihifadhi Bwana, umenitetea Bwana, umenilinda Bwana, umeulinda uhai wangu, umeulinda uhai wangu, umeulinda uhai wangu, umeniepusha na kifo cha ghafla, umeniepusha na kifo cha ghafla, hata pale ambapo sikuombi, hata pale ambapo sijilindi, Bwana umenilinda, umehakikisha usiku na mchana niko under your surveillance. Umenitetea, umeniokoa, jicho lako Bwana limeniangalia. Asante kwa ajili ya njia zote ambazo Bwana umenipitisha, njia zote ambazo Bwana umenipitisha, hata wakati ambao sikujua uko na mimi, Bwana ulikuwa pamoja na mimi. Hata wakati ambao sikuhisi uko pamoja na mimi, ulikuwa pamoja na mimi. Umetembea na mimi nyakati zote. Kwenye bonde la uvuli ulikuwa na mimi, katikati ya moto ulikuwa na mimi, kwenye maji mengi ulikuwa na mimi. Asante Baba yangu kwa sababu umenilinda, kwa sababu umenitunza, kwa sababu umenihifadhi, umeniandaa kwa ajili ya majira na wakati kama huu, umeniandaa kwa ajili ya majira na wakati kama huu. Baba asante kwa ajili ya safari yangu yote ya maisha. Uliniandaa na hii huduma, uliandaa na hii malengo nilionayo, Uliniandaa na hatima yangu, ulinitengenezea mentors, uliniinulia models, uliniinulia watu wenye sauti wa kuweza kunikanya, wa kuweza kunionya, wa kuweza kunifundisha, wa kuweza kunishauri. Siku hata siku Bwana uliendelea kunihifadhi, uliendelea kunitunza. Oh, ya, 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 ya. Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru kwa safari yangu yote ya maisha, kwa safari yangu yote ya maisha, kwa safari yangu yote ya maisha. Nimepita sehemu nyingi ambazo yamkini ningekuwa peke yangu ningeishia gerezani, ambapo yamkini ningekuwa peke yangu ningeshalikuwa nimekufa. Baba asante kwa sababu umenilinda. Baba asante kwa sababu umenitunza. Baba asante kwa sababu umenihifadhi, umenitetea na uovu wote. Haujaruhusu mabaya nipate, haujaruhusu mabaya nipate, haujaruhusu mabaya nipate, haujaruhusu hila za adui zinipate, haujaruhusu mishale ya uovu iniondoe. Bwana umenilinda, Bwana umenitunza, Bwana umenihifadhi kwa ajili ya kusudi lako, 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 kwa ajili ya kusudi lako. Kipindi hata kipindi Bwana ulinifanyia nafasi katikati ya watu, uliniandalia kula yangu, uliniandalia kuvaa yangu, uliniandalia ulinzi wangu. Oh, ya, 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 ya. Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru. Yamkini ningelikuwa peke yangu ningeishia kusikojulikana. Yamkini ningelikuwa peke yangu nisingelifika hapa nilipo. Yamkini ningelikuwa peke yangu jina langu lingekuwa limeshasahaulika duniani. Lakini Bwana umenilinda, Bwana umenitunza, Bwana umenitetea, Bwana umenihifadhi kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya kusudi lako. Oh, ya, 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 ya. Baba asante, Baba asante, Baba asante kwa ajili ya majira na wakati kama huu. Asante kwa ajili ya majira na wakati kama huu. Uliniandaa Bwana kwa ajili ya hiki kizazi, uliniandaa Bwana kwa ajili ya huu muda, uliniandaa Bwana kwa ajili ya haya majira. Asante kwa ajili ya milango ambayo Bwana umeendelea kunifungulia, milango ambayo Bwana umeendelea kunifungulia siku hata siku Bwana, majira hata majira Bwana, nyakati hata nyakati Bwana, umeendelea kunifungulia milango, umeendelea kutangulia mbele yangu, umeendelea kuondoa viambaza, umeendelea kuondoa milima, umeendelea kupangua hila zote za uovu. Oh, yatada babase maseketereboboria riko rababa yantaba mesa katayadaba ribobosataya. Baba asante. Oh, ya, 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 ya. Hey, ya, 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 ya. Baba asante kwa sababu Bwana umenilinda. Oh, ya, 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 ya. Ah, my God, my God, my God. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Mshukuru Mungu hata kwa ajili ya watu walioruhusu upite kwenye mikono yao. Yamkini haujapata nafasi ya kulelewa na wazazi, lakini Mungu alikupa watu wa kusimama na wewe kama walezi. Ameruhusu ba mdogo mamdogo wa kulee, ameruhusu kaka yako na dada zako wasimame kukulea, ameruhusu watu usiowajua kukusaidia. Inua sauti yako mtu wa Mungu, mfanyie Bwana ibada, mfanyie Bwana ibada. Mara nyingi sana tunamweleza mahitaji yetu, lakini tunapata muda mchache wa kushukuru. Hebu onyesha kwamba una acknowledge the fact kwamba Mungu alisimama na wewe, Mungu alisimama na wewe, Mungu alisimama na wewe, akakuandalia mentors, watu wa kukufundisha, watu wa kukusaidia, watu wa kukusaidia, watu wa kukulea, watu wa kukuonya. Kumekuwa na sauti kwenye maisha yako ambazo ukizisikia unajua natakiwa kuacha, ambazo ukizisikia unajua natakiwa kujirekebisha. Inua sauti yako mtu wa Mungu, onyesha kwamba una acknowledge kwamba Mungu amekupa watu wa kukusaidia, Mungu amekupa watu wa kukuongoza, Mungu amekupa watu wa kukusaidia. Mtu wa Mungu, ni moyo wa shukrani ndio ambao unamchochea Bwana kufanya zaidi. Ni moyo wa shukrani ndio ambao unamchochea Bwana kufanya zaidi. Sometimes unaweza ukajikuta hauna, sio kwa sababu Mungu hafanyi, ila kwa sababu hujashukuru. Inua sauti yako kushukuru kwa ajili ya mentors na models, kwa ajili ya walezi wa kiroho, kwa ajili ya walezi kwenye Uchumi, kwa ajili ya walezi kwenye mahusiano, kwa ajili ya kila mtu aliyepewa nafasi ya kusimama pamoja na wewe. Inua sauti yako, mwambie Bwana asante kwa kuwa umeniinulia watu, kwa kuwa umekuwa unaniinulia watu majira yote, nyakati zote. Umenipa watu Bwana wa kusimama pamoja na mimi, umenipa watu Bwana wa kutembea pamoja na mimi. Baba asante kwa sababu umenipa watu, umenipa watu wa kusimama pamoja na mimi, umenipa watu wa kutembea pamoja na mimi. Oh ya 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 ya. E rababa ya daba rakosa tayadaba mesakata ya daba ribobosa tayadaba maseketerebobolia makaprakatayante maseterebobosa rikasatayadaba. Baba asante kwa sababu umenipa watu, watu wa kusimama na mimi, watu wa kutembea na mimi, watu wa kusimama na mimi. Umeniandalia watu mbadala wa wazazi wangu, mbadala wa wazazi wangu. Umeniinulia watu mbadala wa wazazi wangu, mahala ambapo wazazi walitakiwa kusimama, ukanipa watu wa kuweza kunitetea, ukanipa watu wa kuweza kunilea. Umenihifadhi Bwana nyakati zote, majira yote, nyakati zote, majira yote. Kama Bwana uliweza kunilisha kipindi ambacho sikuombi, kipindi ambacho sikujui, utashindwaje sasa wakati ambao nakuitia jina lako, wakati ambao na muda wa kukuomba? Baba asante. Oh, ya, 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 ya. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya msaada wako, asante kwa sababu Bwana umenizingira nyuma na mbele, umenizingira nyuma na mbele. Haujaruhusu niaibike, haujaruhusu nidhalilike, haujaruhusu niwe kichekesho. Bwana umenihifadhi, Bwana umenihifadhi hata pale ninapokosea, hata pale ninapostahili adhabu, hata pale ninapostahili kupoteza. Bwana umenihifadhi, Bwana umenihifadhi nyakati zote, majira yote. Oh, ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Asante kwa ajili ya zawadi ya marafiki. Umenipa watu wanaonielewa, watu wanaonipenda kwa moyo yao wote. Baba asante kwa ajili ya zawadi ya marafiki, zawadi ya marafiki. Umenipa watu wa kuongea lugha yangu, umenipa watu wa kuongea lugha yangu, umenipa watu wa kuheshimu ninavyoviheshimu. Baba asante. Oh, ya, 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 ya. Oh. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Endelea mtu wa Mungu kumwinulia Bwana sauti yako kwa maneno ya kinywa chako, mtu wa Mungu, kwa maneno ya kinywa chako, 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 kwa maneno ya kinywa chako. Hebu mwambie Bwana asante kwa ajili ya fursa za kiuchumi ambazo ameendelea kukupa. Yamkini ndani ya moyo wako yamejaa tu mahitaji, lakini bado haujaanza ku acknowledge the fact kwamba kuna idea amekupa, kuna mlango amekufungulia. Hajawahi hata kuruhusu ukalala njaa. Hakuna siku mtu wa Mungu wewe umekuwa mtu ambaye hauna makazi ukitangatanga barabarani. Hakuna siku ambaye wewe umewahi kulala nje. Inua sauti yako, mwambie Bwana asante kwa ajili ya fursa za kiuchumi. Umenipa fursa za kiuchumi, umeniwezesha kula, umeniwezesha kuvaa, umeniwezesha kupata kipato, umenitengenezea namna ya kutimiza mahitaji yangu, umenifungulia mlango wa kusomesha na watoto wangu. Baba asante kwa ajili ya fursa za kiuchumi, fursa za kiuchumi ambazo umenipa, fursa za kiuchumi ambazo umenipa, fursa za kiuchumi ambazo umenipa. Haujawahi kuruhusu, haujawahi kuruhusu, haujawahi kuruhusu nikawa mtu wa kuombaomba barabarani. Baba asante kwa ajili ya nafasi ya kazi, nafasi ya biashara, mawazo ambayo umenipa, njia za kuinuka, njia za kufanikiwa. Baba asante kwa ajili ya neema ulionipa kwenye eneo la uchumi. Mwaka hata mwaka umeendelea kuniongeza, umeendelea kuongeza mipaka yangu, umeendelea kuongeza hema yangu. Baba asante. Haya rabobosa rekosa taya. Aya ya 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 ya. Ya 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 ya. Oh my God, my God, my God. Inua sauti yako mwambie Bwana asante kwa ajili ya neema ulionipa ya kudumu kwenye chumba cha maombi hata sasa. Yamkini kuna watu walitamani lakini wameshindwa.
Yamkini kuna watu wanataka lakini hawana nafasi. Yamkini kuna watu ambao wamezuiwa kwa sababu ya vita za kiroho. Inua sauti yako, mwambie Baba, asante kwa ajili ya fursa ulionipa kutengeneza mambo yangu kiroho, mlango ulionifungulia kutengeneza mambo yangu kiroho. Kuna namna tu umenipa fursa, umenipa tu fursa na umeniwezesha niweze kuliitia jina lako, niweze kuliitia jina lako, niweze kuliitia jina lako. Haujaruhusu imani za uongo zinichote, haujaniruhusu imani za uongo zinichote. Baba, umenifungulia mlango wa kuliitia jina lako, umenipa mlango wa kuliitia jina lako, umenipa mlango wa kuliitia jina lako, umenipa mlango wa kuliitia jina lako. Oh, ya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Twende kwenye prayer point yetu ya pili usiku wa leo. Nataka umwambie Bwana, majira na wakati umefika wa kulitimiza lile neno la kinabii. Majira na wakati umefika wa kulitimiza lile neno la kinabii. Mtu wa Mungu, kwenye session niliyofundisha jana nilikwambia kabla ya mwanadamu kuumbwa kuna neno la unabii lilitangulia. Ndiyo principle ya Mungu. Liko neno ambalo alitamka kuhusu wewe. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, kabla mwanadamu kuumba, mbingu zinasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, akatawale ndege wa angani, samaki wa majini na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Then akawaumba. Alipomaliza kuwaumba, mstari wa 28, anawapa baraka hiyo hiyo ya kwenda kuwa kile alichowakusudia kuwa. Kuna neno la unabii kwa ajili ya maisha yako. Nataka ulidai usiku wa leo. Nataka ulidai kwa kumaanisha hilo neno la kinabii. Nataka ulidai hilo neno ambalo lilikuwa ndani ya moyo wa Mungu wakati anakuumba. Kwa nini asiumbwe Amina? Kwa nini asiumbwe Ana? Kwa nini asiumbwe mtu mwingine ukazaliwa wewe? Nataka udai hicho kitu ambacho Mungu alikikusudia. Kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa 14. Maandiko yanasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wako wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama haukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Mtu wa Mungu, nataka ujiulize hili swali ndani ya moyo wako. Ni nani ajuae kama Mungu hakukupa mzigo wa kuomba majira haya? Mungu hakukufungulia mlango wa kumwamini na kuliitia jina lake kipindi hiki kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya Tanzania. Ni nani ajuae Mungu hakukusudia haya kuwa majira yako? Inua sauti yako, sema: Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, majira yamefika kwa ajili ya lile jambo. Majira yamefika kwa ajili ya lile jambo. Majira kwa ajili ya unabii wako kutimia yamefika. Majira kwa ajili ya neno lako kutimia kwenye maisha yangu yamefika. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ulitimize hilo neno. Ninaomba ulitimize hilo neno. Ninaomba unipe mlango wa huo unabii kuweza kutimia. Ninaomba unifanyie nafasi ili huo mlango, ili hilo neno la unabii lipate kutimia. Inua sauti yako mtu wa Mungu, kwa maneno ya kinywa chako, mwambie Bwana, majira yamefika, wakati na majira yamefika, wakati na majira yamefika, wakati na majira yamefika, ili lile neno la unabii lipate kutimia, ili lile jambo liweze kutimia. Wakati na majira yamefika, wakati na majira umefika, wakati na majira umefika, wakati na majira umefika, ili kile ambacho mbingu likikusudia kukifanya kupitia mimi kiweze kufanyika. Kile ambacho Bwana ulikikusudia kukifanya kwenye familia, kukifanya kwenye jamii, kukifanya kwenye taifa, majira yamefika, majira yamefika, muda umefika. Baba, katika jina la Yesu, Naomba unifungulie mlango ili nipate kulitimiza lile ambalo liniitia, kile ambacho liniumbia, kile ulichoniandalia kwa ajili ya jamii yangu, kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwa ajili ya watu ulionipa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unifungulie mlango, ninaomba unifanyie namna, ninaomba unitengenezee njia ili neno la unabii liweze kutimia. Kile kilichokuwa kwenye moyo wako kipate kutimia, lile wazo liloliwaza kabla hujaniumba lipate kutimia. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya majira haya, ninaomba kwa ajili ya majira haya, kwa ajili ya taifa langu Tanzania, kwa ajili ya jamii yangu, kwa ajili ya watu wangu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nipe mlango Bwana, ili niweze kulitimiza lile uliloliwaza kuhusu mimi. Nipe mlango Bwana, ili niweze kutimiza lile kusudi uliloliwaza kuhusu mimi. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, majira na muda umefika ili kile ulichokikusudia, kile ulichokitazamia, kile ulichokitaka niweze kukifanya, niweze kukianzisha, kiweze kufanyika. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, nifungulie mlango, nifungulie mlango ili neno la unabii kwa habari ya maisha yangu lipate kutimia. Neno la unabii kwa habari ya maisha yangu lipate kutimia. Neno la unabii kwa habari ya maisha yangu lipate kutimia. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba nafasi, nifanyie njia, nifungulie mlango ili lile neno la unabii, lile jambo lilolikusudia, lile neno lilokusudia lipate kutimia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, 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 ninaomba unifanyie nafasi, ninaomba unifungulie mlango, ninafanyie nafasi ili lile neno la unabii, lile neno la unabii lipate kutimia, lile neno la unabii lipate kutimia, lile jambo liloliwaza ndani ya moyo wako wakati unaniumba mimi, lile jambo liloliwaza ndani ya moyo wako wakati unanipa vipawa na kalama, lile jambo liloliwaza ndani ya moyo wako wakati unanipa uwezo ambao umenipa. Baba, ninaomba mlango ili lile jambo lipate kutimia. 2026 ni mwaka wa kutimiza unabii, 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 ni mwaka wa kutimiza unabii. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unifungulie mlango, ninaomba unifungulie mlango, ninaomba unifungulie mlango ili lile jambo ulilolikusudia lipate kutimia katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sema kwa mamlaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakataa, ninakataa, ninakataa kusudi la mwanadamu kunitoa kwenye njia ya kulitimiza kusudi la Mungu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakataa nguvu za uovu kunitoa kunitimiza kusudi la Mungu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwenye maisha yangu. Mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwenye maisha yangu. Kile ambacho Mungu alikikusudia, kile ambacho mbingu ilikikusudia, kile ambacho Mungu aliniitia kuwa, ndicho ambacho kitasimama, ndicho ambacho kitatokea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, ninatamka na kutangaza, ninaamuru na kutangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu, ajenda ya Mungu itatimia kwenye mahusiano yangu 2026 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka na kutangaza kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu, kile ambacho Mungu anataka kiwe kitatimia kwenye mahusiano 2026 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amuru na kutangaza, mtu wa Mungu, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru na kutangaza mapenzi ya Mungu kutimia kwenye uchumi wangu, mapenzi ya Mungu kutimia kwenye uchumi wangu, mapenzi ya Mungu kutimia kwenye uchumi wangu. Ninaamuru kila njia za uchumi zilipofunga zinifungukie, ili kile ambacho Mungu alikiamua, ili kile ambacho Mungu amekisema kipate namna ya kutimia, kipate nafasi ya kutimia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu wa Mungu, there is a prophecy over you. Hautakufa mpaka huo unabii umetimia. Hautapotea hadi huo unabii umetimia. Hautaona uharibifu mpaka huo unabii umetimia. Hautakatishwa tamaa mpaka huo unabii umetimia. There is a prophecy over you, na hiyo ndiyo nguvu yako. Wewe haujatokea tu kwa sababu umetokea. Haujaamini tu unachokiamini kwa sababu umetaka kuamini. There is a prophecy over you. Unabii ambao Mungu aliusema kuhusu wewe ni alama ya agano. Ni alama ya agano. Ni mkataba wako kati yako wewe na mbingu. There is a prophecy over you. Ninaamuru na kukutangazia kifo cha ghafla hakitakuondoa. Roho ya mauti haitakuondoa, shambulizi lolote la uharibifu halitakuondoa mpaka umetimiza kusudi na unabii ambao Mungu aliusema kwa habari ya maisha yako. Twende kwenye ombi letu la tatu. Nataka uinue sauti yako kuondoa kila kiambaza na kizuizi kinachokwamisha unabii wa maisha yako usipate kutimia. Adui kwa sababu anajua hawezi kuzuia baraka zako, anaweza akainua vikwazo baraka zisikutane na wewe. Anaweza akainua vikwazo unabii usikutane na wewe. Ukisoma kitabu cha Ezekiel, naamini ni sura ile ya 21 mstari wa 27 au sura ya 27 mstari wa 21, inasema nitakizungusha, nitakizungusha mpaka pale aje mwenye haki ili niweze kumpatia. Unabii wako ni haki yako, lakini hauwezi ukatimia mpaka umeinua madai ya haki. Nataka uinue sauti yako useme, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakemea na kukomesha kila kizuizi. Ninakemea na kukomesha kila kizuizi kinachonizuia unabii wa maisha yangu usitimie. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakemea na kukomesha kila kiambaza, kila nguvu za giza zinazozuia unabii wa maisha yangu usitimie. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakomesha kila nguvu za giza, ninakomesha kila nguvu za uovu ambazo adui anazitumia kuchelewesha unabii kwenye maisha yangu, ambazo adui anazitumia kulipinga neno la Bwana kwenye maisha yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, sema ninaziharibu kila nguvu za giza, kila kazi za ibilisi, kila kazi za kipepo ambazo adui anazitumia kuaboti kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, ambazo adui anazitumia kukatisha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaharibu kila kazi za ibilisi, kila nguvu za giza, kila madhabahu za kipepo ambazo adui anazitumia, ambazo adui anaziinua, ambazo mwovu anazinunua kupinga kusudi la Mungu, kupinga neno la unabii, kupinga mapenzi ya Mungu. Endelea kwa maneno yako, endelea kwa maneno yako, mtu wa Mungu. Zuia hizo nguvu, zikomesha, zisambaratishe kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu Za kipepo, za kichawi, za kiganga ambazo adui anazitumia kunichelewesha, ambazo adui anazitumia kunipinga, ninaziamuru kukoma, ninaziamuru kuondoka, ninazisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kinyume na kila nguvu, kinyume na kila uweza, kinyume na kila uweza wa adui ambao adui anautumia kulipinga kusudi kwenye maisha yangu, ambao adui analitumia kulipinga kusudi kwenye maisha yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oh, ya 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 ya, ninakwenda kinyume na kila kizuizi, na kila kiambaza, na kila uovu wa adui ambao anautumia kupinga neno langu la kinabii, kupinga mapenzi ya Mungu, kuninyima ujasiri kusimama na kile ambacho Bwana ameniitia kuwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakwenda kinyume, ninabatilisha kila nguvu za kiganga, kila nguvu za kichawi ambazo adui anazitumia kukipinga kile ambacho Mungu amenitaka niwe. Kila kitu anachokitumia adui kuniondolea ujasiri, kuniondolea uhakika ndani ya moyo wangu, ninakipangua na kukifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila silaha, kila shambulizi ambalo adui analitumia kunyima ujasiri, kunyima uhakika ndani ya moyo wangu, ninalisambaratisha, ninalikomesha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na kila nguvu za giza, kila nguvu za kichawi, kila nguvu za kiganga, kila mikakati ya kuzimu ambayo adui anaitumia kulificha kusudi la Mungu, kuficha neno la unabii, kuaboti mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaharibu kila uweza wa kipepo, kila nguvu za kichawi ambazo adui anazitumia kuninyima ujasiri, kuninyima ujasiri, kila madhabahu za kiganga na kichawi ambazo adui anazitumia kunimanipulate, kunidanganya, kunikengeusha na kunipeleka kushoto wakati natakiwa kwenda kulia, ninaziabort, ninaziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila madhabahu za kiganga, kila madhabahu za kichawi ambazo adui anazitumia kuleta udanganyifu ndani ya moyo wangu, ambazo adui anazitumia kuni-intimidate ndani yangu, kwa jina la Yesu ninaharibu huo mtandao, ninaharibu huo mtandao, ninaharibu huo mtandao. Ninaachilia mamlaka ya damu ya Yesu kinyume na kila mfumo, kinyume na kila fumbo, kinyume na kila shambulizi la siri ambalo adui analitumia kupiga uhakika ndani yangu, kushambulia uhakika ndani yangu, kushambulia ujasiri ndani yangu, na kunifanya nishindwe kusimama, na kunifanya nishindwe kujiamini kwenye kile ambacho Mungu amenipa. Ninaharibu hizo nguvu, nina abort hizo nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu wa Mungu, nataka udili na kila uchawi, nataka udili na roho ya uchawi, nataka udili na roho ya uchawi. Kazi kubwa ya roho ya uchawi ni kumanipulate, ni kukuletea udanganyifu, ni kukuletea udanganyifu. Uchawi unatumika sana kukuletea udanganyifu. Udanganywe kwamba hautoshi wakati unatosha, udanganywe kwamba hauko tayari wakati uko tayari, udanganye kwamba unachokiamini ndani ya moyo wako kimetokana tu na msisimko, wakati ni kitu ambacho Roho wa Mungu amekufunulia. Inua sauti yako, sema: kwa jina la Yesu ninapiga kila madhabahu ya kiganga na kichawi, ninapiga kila mfumo wa kiganga na kichawi ambao adui anautumia kulishambulia neno la Bwana ndani yangu, kushambulia neno la Bwana ndani yangu, kushambulia neno la Bwana ndani yangu, ili nikose ujasiri wa kusimama nalo, ili nikose ujasiri wa kulidai kwenye maombi, ili nikose ujasiri wa kulidai kwenye maombi. Nina aboti kila nguvu za giza, nina aboti kila nguvu za kiganga zinazonifanya nishindwe kuomba kwa kujiamini, zinazonifanya nishindwe kutamka kwa kujiamini, katika rabosataya kayaba rika satayadaba. Inua sauti yako mtu wa Mungu, this is a very strategic prayer. Nataka uharibu kila madhabahu ya kiganga na kichawi ambayo adui anaitumia kushambulia ujasiri wako, kulipokonya neno la Mungu ndani yako, kupokonya ujasiri wa kulitumia neno la Mungu. Inua sauti yako, sema: kwa jina la Yesu ninaharibu kila madhabahu za Kiganga na kichawi ambazo adui anazitumia kuni-intimidate, kuniondolea ujasiri ndani, kuniondolea uhakika ndani, ili nisiweze kuliamini, ili nisiweze kulifuata neno la Bwana nililopewa, neno la kinabii nililopewa. Kwa jina la Yesu nina abort kila mkakati wa kuzimu, nina abort kila nguvu za kiganga, ninakomesha kila nguvu za uovu ambazo adui anazitumia kulipokonya neno la Bwana kutoka kwenye maisha yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka tumalize na hili ombi, very strategic prayer. Mwambie Bwana, naomba unipe ujasiri na mamlaka ya kulitumia neno lako 2026. Ili neno la unabii ambalo umenipa kwa ajili ya maisha yangu, ili neno la unabii ulilonipa kwa ajili ya hatima yangu, ninaomba unipe mamlaka, ninaomba unipe ujasiri wa kuweza kulitumia. Do you remember Paulo aliwaambia watu, nafikiri ni kwenye kitabu cha Waefeso kama sio Wafilipi somewhere, kwamba mtuombee ili tuweze kuinena ile siri ya Kristo kwa ujasiri. Mtu wa Mungu, unaweza ukalijua neno la Mungu lakini ukakosa ujasiri wa kusimama nalo. Adui anapenda sana akubane kwenye kona, uhisi kwamba hili neno la Mungu ni kama halina akili timamu. Hili neno ni kama limechacha, halina uwezo, haliwezi likatosha kwenye maisha. Sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, nifungulie mlango na nipe neema ya kusimama na ujasiri na neno lako 2026. Ninaomba mamlaka ya kulitumia neno lako. Ninaomba mamlaka ya kulitumia neno lako. Ninaomba mamlaka ya kulitumia neno lako. Ili neno ambalo umenipa na kila neno utakalonifunulia kwa ajili ya maisha yangu, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mamlaka ya kulitumia. Ninaomba mamlaka ya kulitumia. Ninaomba mamlaka ya kulitumia. Ninaomba mamlaka ya kulitumia. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mamlaka ya kulitumia neno lako 2026. Nipe mamlaka Bwana ya kulitumia neno lako, ya kuutumia ufunuo unaonipa, kwa sababu maandiko yanasema hautafanya lolote pasipo kuifunua ile siri, ile siri ambayo unanifunulia. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mamlaka ya kusimama nayo, ninaomba ujasiri wa kusimama nayo, ninaomba nguvu za kusimama nayo. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mamlaka ya kulitumia neno lako 2026. Ninaomba mamlaka ya kulitumia neno lako 2026. Nipe mamlaka Bwana, nipe ujasiri Bwana, nipe nguvu za ndani Bwana za kuweza kusimama na neno lako, nisimame kwa ujasiri. Urabosatayaraba makarababori yarabande yakatarababosa yatosha yante ekataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen.